Karibu tena mtazamaji, uko ndani ya Faraja TV Kenya. Kipindi ni Safu ya Kilimo Biashara, na leo tunazama ndani ya safu ya kilimo, na ndani ya studio kumbuka, si ndani ya studio mtazamaji, bali ni ndani ya kipindi tunaye Bi Norah, na Bi Norah ametueleza kwamba anafanya kazi yake section 58 mahali ambako ni karibu na dog section. Na mtazamaji, kama tu tulipokuwa tunazungumza hapo awali, nilikuwa nimeweza kumuuliza kwa niaba yako mtu anahitaji nini na nini ili akaweza kuifanya hii biashara. Na nikukumbusha tena bila kusahau, kabla sijampatia Bi Norah nafasi endelee kuzungumza nasi, unaweza kuzungumza nasi kupitia nambari yetu ya simu ambayo ni 0703 339959 au kupitia mitandao yetu ya kijamii Faraja TV Kenya Facebook, Faraja TV Media upande wa YouTube. Karibu tena Bi Norah kwenye kipindi.
Asante.
Na tulikuwa nimeweza kutuambia kwamba mtu anahitaji angalau 5,000 na pengine 50,000 hivi ili akaweza kukamilisha mahitaji ambayo mtu akaweza kuendelea kufanya hii biashara ya nursery. Lakini swali lingine ambalo pia mtazamaji wangu anajiuliza, hakuna pengine cheti cha degree ama cheti cha diploma ambacho mtu anahitaji ili akaweza kufanya kazi kama hii ambayo ni ya kukuza mimea? Kwa sababu kama mimi ukiniambia nije nikafanya kazi kama hii, nadhani pengine ni kazi ambayo inahitaji cheti kutoka chuo kikuu ama cheti kutoka institute fulani ambayo inahusika na ukuzaji. Pengine sihitaji kisomo ama mtu hahitaji kisomo.
Mtu hahitaji kusoma, sababu kazi ya shamba ni ya kutumia tu akili na bidii yako, akili yako tu.
Naam. Naam.
Na naweza enda kwa mwenzangu nione venye anafanya, venye anapanda na naanza.
Naam. Kwa hivyo mtazamaji wangu hahitaji.
Mimi si kwa nishawahi fanya hii kazi, sijawahi fanya. Ingawaje nimelelewa Kitale, tunalima mashamba makubwa, lakini sijawahi fanya kazi ya nursery.
Naam.
Lakini nilikuja nikaanza nikiwa niko mkubwa hivi.
Lakini Bi Norah, pengine si passion. Vitu vingine naona kama ni passion. Kwa nini hauna passion pengine ya mazingira? Passion, unapenda miti, unapenda matunda, kama tu kile jambo ambalo sisi hufanya, azma yetu huwa ni kupata hela. Kama tu unakutaka pengine kupata hela, hauna passion ama upendi miti, upende, hauna hiyo passion.
Napenda miti. Kwanza miti, kama hujapenda kazi ya uchafu, ya mchanga, tunaona venye nakaa najipaka uchafu, huwezi fanya hii kazi.
Naam.
Juu kuna customer anaweza kuja hapa asimame pale kwa barabara, tunashukuru tulitengenezewa na kaunti hapo.
Naam.
Customer anasimama pale, hataki kuingia huku kama kumenyesha, lakini anakwambia anataka kitu fulani.
Naam.
Sasa mtu kama huyo hapendi mchanga, lakini mimi napenda mchanga, nakaa kwa mchanga, nakula, nimelelea hapo, watoto wangu wanakula mchanga na wakakua.
Naam. Kwa hivyo Bi Norah, mtu ambaye ama mtazamaji wangu ikiwa hapendi mchanga hawezi fanya kazi kama hii.
Hawezi fanya kazi, na kama hapendi kuchoka hawezi fanya hii kazi.
Mtu ambaye hapendi, mtu hapendi miti, hapendi mazingira.
Na hapendi miti, hapendi greens, hawezi fanya.
Yes. Swali nzuri ambalo limenijia, mtu amekuja kukuomba kazi, nimeona na wafanyikazi, huwa atumia mtindo gani ama kriteria gani kupatia mtu kazi?
Huyo anakuja namuuliza kama ashawahi fanya hii kazi.
Na hilo ni swali la kwanza.
Hiyo ndio swali ya kwanza. Ushawahi fanya hii kazi? Ananiambia nimeshawahi fanya ama sijawahi fanya.
Naam.
Na kama ashawahi fanya, ananiambia ashawahi fanya wapi.
Naam.
Ndio sisi tunajulikana, tuko na wenzetu mpaka Gilgil pia wanafanya hii kazi. Kama amefanya Gilgil, napiga simu niulize, niko na mtu hapa aliniambia alifanya kazi kwako, unamjua? Na lazima tena tukue na mtu, tutafute mtu mwenye ako na heshima na mtu mwenye anapenda kuongea.
Naam.
Unajua huwezi weka hapa mtu mwenye hapendi kuongea.
Naam.
Customer anaweza kuja hata hanunui vitu, atembea kuuliza maswali kuhusu hizi vitu. Na mtu mwenye hapendi kuongea ama hayuko social na watu, hawezi hiyo kazi.
Mimi ni mtulivu sana Bi Norah, sidhani ungeweza kunipatia ama unaweza kuniajiri kazi.
Siwezi nikupea kazi. Na kama nitakupea kazi, hata ukimpea mtu kazi, unakaa na yeye wiki moja.
Uangalie mwenendo wake.
Uangalie hata customer akiingia, wewe mimi sitasimama, nimwambie simama ongea na customer, nione venye ataongea na huyo customer na venye atamkaribisha.
Kwa hivyo lazima awe mtu ambaye tunaita chiriko.
Anajua mwenye anajua kukaribisha watu, mwenye ako na roho safi, mwenye ako free kuongea na watu.
Yeah.
Na umetuambia utathibitisha hilo baada ya kumwajiri kazi na kukaa naye kwa kipindi cha
Sasa huwezi mwandika, sisi hapa hatuandikangi mtu permanent. Na nikimwandika nione hajafanya venye nataka, tamwambia tu sitakupea kazi na ni makosa ni hii na hii.
Na umetuambia mtu ambaye hupenda kukaribisha, mtu ambaye huongea, ambaye hufanya kazi mahali pengine. Lakini Bi Norah, sidhani kuangalia mambo kama hayo, sidhani ni njia moja ambayo ni nzuri.
Ni njia moja. Na kuna mtu hata kama huyu msichana mwenye nimeandika sawa alikuwa anauza melon.
Niulize kwa nini, kwa nini sifikiri?
Mtu wa kuuza kitu kama melon ya kuzururisha, huyo ni mtu wa kuongea na watu. Unajua akiniambia mimi sijawahi fanya hii kazi, lakini nimeuza matunda, nimeuza melon, nimefanya kazi kwa hoteli. Si hata hapa town wanawapeanga kazi ya hoteli ya kukaribisha customer, kupea customer chakula, chai hivyo. Sasa mtu akikwambia mimi nimeuza melon, huyo anajua anajua hii kazi.
Lakini Bi Norah, na pengine mtazamaji wangu, nafikiri Bi Norah, kama mnatumia mtindo huo, ndio maana watu wengi wataishi kukosa kazi. Pengine niulize, najua umetafakari na kujiuliza ni kwa nini nimesema hivyo. Sasa yule ambaye hajawahi fanya kazi ataenda wapi, Bi Norah? Sita itakuwa ni vizuri unamwajiri
Unajua kitu ya kwanza mtu akikuja hapa kuomba kazi, unajua anakuwa amefika mwisho.
kweli,
Mtu akikuja hapa aniambie mama, nataka unisaidie na kazi,
kisha akakwambia sijawahi fanya kazi kama hii, utafanyaje?
sijawahi fanya kazi kama hii. Namuuliza utaweza hii kazi? Kazi ni niko nayo, namhesabia kazi yenye uko nayo ya kupea maji, ya kufagia shamba, ya kulimia hizi maua, uchafu itolewe ndani, kama hanajua. Kitu ya pili, unajua kuongea na customer. Unajua kuna mtu mwenye hajui kuongea na customer. Ama customer atamuongelesha amekasirika. Na customer wenye wanakuja hapa hawataki hivyo. Anataka umuongeleshe hata kama hatanunua, utamuongelesha tu vizuri, utamkaribisha vizuri.
Baada ya hajawahi fanya kazi kama hiyo, na amekuambia kwamba naweza kufanya hayo mambo yote licha ya kuwa sijawahi fanya kazi kama hiyo.
Na kuna mtu anaweza kuja yeye hajawahi fanya, lakini anakuambia nitaweza na nitafanya venye unataka.
Kipindi cha kutrain, kipindi cha kutrain mtu ambaye hajawahi fanya kazi kama hii huwa kunachukua muda kiasi gani?
Kama ukikaa na mtu mwezi, inatosha nikuwe nimemuelewa mwezi mmoja.
Mwezi mmoja. Kama mimi sijawahi fanya hii kazi ya kufanya hii kazi ya nasari, itachukua
Unajua hata naweza kupea nikwambie nataka nikute umelimia hii laini hivi, na mimi naenda, nikirudi nakuta amekaa chini. Ama kuna mtu unaweza andika anakuangalia venye unaenda, anakaa chini, huyo unajua hutafanya na yeye kazi.
naam. Kwa hivyo
Haya, ukimwambia aingie hapa, ukifika saa 3 akuwa amefagia hii shamba yote, ukikuta hajafagia, unajua huyu mtu hautaweza kufanya na yeye kazi. Haya, kuna mwingine anaweza kuja ukae na yeye tu afanye kazi siku moja, akienda umemlipa, kesho ukimpigia simu hata kuchukulia simu, ujue huyu hawezi hiyo kazi.
Naam, kwa hivyo kipindi cha mwezi mmoja kinatosha ukaweza kumtrain mtu na kumjua, inatosha.
Imetosha hata wiki moja tu, imetosha.
Na pengine hii kazi yako, waajiri wako huingia masaa ipi na kutoka saa 2:30, kisha baadaye unatoka saa ngapi?
Saa 2:30. Anatoka 5.
Na ni kazi nzuri kama tu kazi ile ya ofisi.
Sitaki kumfinyilia.
No. Pengine ni matatizo
Na mimi sipendi hata nikifanya kazi na mtu ni mharasi, nimpigie kelele, hapana.
Hupendi jambo kama hilo.
Sipendi hata namwambia mimi nikikupea kazi kwangu sitaki nikufuatilie, sitaki nikupigie kelele. Sasa ufanye tu kazi mwenye nitakuwa nimekuambia. Akifanya hivyo tunaendelea tu na yeye na kazi.
Kati ya wanaume na wanawake, watu gani wewe hupendelea kuajiri kazi?
Mimi hupenda wa mama.
Wanawake.
Sababu mama kama huyu msichana niko naye hapa alikuja akanililia shida, hana kazi, bwana mwenye alimzalisha alitoroka, na nikamwona tu nimpe kazi. Mimi ni mzazi na ni rika ya watoto wangu. Sasa akikuja akulilie, nimuulize atafanya kazi, nikae na yeye tuone anafanya. Unajua mbaya ni ule hafanyi. Kuna mtu unaweza pewa hapa kazi hafanyi.
Unajua kwa nini Bi Norah nimekuuliza hilo swali? Kwa sababu mashamba mengi ambayo mimi hutumia hii njia ya free area. Watu wengi ambao nawapata wanafanya kazi ni wanawake. Ndio maana nikakuuliza kwa nini huwa mnapendelea wanawake kushinda wanaume?
Mama ni mzuri. Mama mwenye amekula shida ni mzuri.
Na si kuna wanaume pia ambao wamekula shida, ama ni vipi mtazamaji?
Mwanaume hapa unaweza mweka hapa, mfanye kazi na yeye vizuri. Angoje hauko, auze pesa yake na aende naye.
Anatoroka na pesa.
Anatoroka na pesa na anajua ataenda kwa hustle kwingine, ataenda kwa mjengo apate kazi afanye.
Kwa hivyo kwa njia nyingine wanaume hukuwa sugu.
Lakini wamama hunyenyekea na wamama huwa wana, yani anaangalia shida yenye ako nayo, ama sasa kama huyu ako na mtoto, nikiacha hapa kazi na ninapata 300 na mtoto wangu atapata ya kukula. Sasa unaona huyo ni ngumu kutoroka.
Lakini pengine swali lingine pia, mtazamaji, nimeweza kutangamana na watu wengi sana ambao huajiri watu kazi. Wengi hupendelea wanawake kwa sababu husema wanaume wanahitaji pesa nyingi. Ni kweli?
Wanaume tena wanaitisha pesa mingi. Alafu tena ukimwambia mwandike kwa siku hataki.
Hawezi, hawataki.
Anataka kazi ya piece work afanye yenye atafanya, umlipe aende. Pengine aende tena kwingine afanye.
Naam, kwa hivyo wanaume ambao wanatazama kipindi hiki mmeweza kusikia baadhi ya masaibu ambayo huwaletea waajiri wenu, hasa wale ambao wanafanya tree nursery kama hii ambayo tunazungumza na Bi Norah. Kwa hivyo itakuwa ni vizuri tukaweza kurekebisha baadhi ya tabia ambazo sisi huweza kuzifanya ambazo zinachangia kukosa kwetu kazi. Kwa hivyo
Na tena mwanaume anaweza kuwa mkizoeana, kumbe anakunywanga pombe. Unajua kuja kuomba kazi anajifanya akunywi.
ni mzuri.
Arudi akunywe pombe akuje hapa anitukane. Sasa unaona mtu kama huyo hawezi fanya na yeye kazi.
Naam.
Na hii kazi yetu itaki mtu mlevi.
Mtazamaji, na hasa wale wa jamii hii yetu, jamii ya wanaume, tutaweza kubadili baadhi ya mienendo ambayo inatufanya tukaweze kukosa kazi. Ama ni vipi, utaweza kuwashauri vipi Bi Norah, isiwe ni mimi tu na washauri, ili wakati mwingine waache kusema hakuna kazi, hakuna kazi, lakini changamoto ama shida kubwa inatoka kwao kuwafanya wanakosa hadi kazi kama hizi ambazo zinaweza wasaidia kujilea.
Mwanaume anaweza kuja hapa, tunawashauri wanyenyekee.
Naam.
Unajua kuanza kitu, anaweza anza kazi ama akuja hapa kwangu nimpe kazi akinyenyekea, hata anaweza pata na asari yake. Lakini ukikuja na kiburi unataka pesa mingi, na hata sisi ni hustle, hatuna hiyo pesa mingi.
Kweli.
Kama nitakwambia nitakupea 400 kwa siku, unakubali.
Naam.
Lakini kuna yule anaweza ona unampea 400 na umeuza 2000, anaona wewe unamfanya yeye mjinga. Anataka mgawane hiyo pesa katikati.
Anaanza kupiga kelele.
Sasa ndio nafanyanga wanaume hatuwapendi sana.
Naam, kwa hivyo tunatumai kwamba wataweza kubadili baadhi ya mienendo kama hiyo. Bi Norah, kuna jambo lingine ambalo nimekuwa tu nalifikiria wakati ulikuwa unazungumzia kuhusu wanaume. Naona nikiangalia wafanyikazi wako na baadhi ya wafanyikazi pengine ambao nina uwezo wa kuwaona hadi wakati huu tunapofanya mahojiano, wametulia tu. Kwani hii kazi ya tree nursery haina pressure? Ama ni wakati upi ambao hii kazi watu hukuwa busy kabisa na kazi, na ni wakati upi ambao wao huwa wametulia?
Sasa hii kazi yenye hii kazi inakuwa na changamoto kama saa hii. Unaona kama msichana wangu saa hii ako pale ameweka mchanga kwa makaratasi, juu kuna maua tunataka kupanda.
Naam.
Sasa anakaa tu mahali pamoja, anaweka hiyo mchanga, akimaliza atapea hizi vitu maji.
Naam.
Sasa tunataka saa hii kukiwa na jua kali, ni Januari, maji inaanza kupewa kuanzia saa 10 mpaka 5. 2 hours, 3 hours atapea maji venye itawezekana.
Naam.
Ndio sasa jua isikuwe mingi inavuta maji.
Kwa hivyo kutoka saa 10
Saa 10, saa 11 nikupatia maji.
ni kupatia maji, kisha asubuhi.
Kisha asubuhi tena akikuja kama anapea tena saidi nyingine maji.
Na kwa faida ya mtazamaji, najua vile vile unajiuliza swali kama hilo, hii kazi huchosha Bi Norah?
Inachosha.
Inachosha. Lakini kama vile ambavyo nilizungumza hapo awali nikakuuliza, wakati mwingi huwa napata wafanyikazi wametulia,
Sasa wafanyikazi wetu wao tunawapea time. Wengine wanakujanga, ukifika akikuja akiingia saa 2:30 anaanza kufanya usafi ya kufagia.
mnawapatia muda, anafanya usafi.
Makaratasi zenye zimetupwa huko zinaokotwa. Anaenda pale kwa parking anaangalia kama kuna makaratasi customer alikuja akanunua na akatupa hapo uchafu, ama tumepandia mtu maua kwa pot imebaki hapo, anatoa.
Kwa hivyo Bi Norah,
Na anafanya usafi ya kufagia.
kabla tujatamatisha kwa usafi, nyinyi ndio ambao mnafanya usafi wa mazingira haya yote huku chini na hapo juu
Sisi ndio tunafanya usafi, tunafagia huku mbele kwa barabara, kama kuna nyasi refu huko mbele tunafyeka, mpaka huko nyuma tunafyeka kwa reli.
na kule.
Kule kwa reli naona hakuna nyasi, ni nyinyi mnatunza?
Ni sisi huwa tunafyeka. Hivyo ndio tulielewana.
Naam.
Na tena siwezi taka pale pakuwe na nyasi refu, mtu anaweza kuja ajifiche hapo, aniangalie anipige ngeta.
Naam. Naam, kwa hivyo
Lazima nipaweke pakuwe flat, mtu hata akisimama huko si unaona unamuona.
ni kweli. Kwa hivyo kutakuwa na pengine uchafu kama ule nyasi inakuwa kubwa, kuna zingira ama kuna rinda mimea hiyo.
Kuna linda mimea na kunaweka beautify. Hata customer mwenye anapita highway, unaona ataona huku miti zangu.
Naam.
Na kama ajui hapo kuna kwa nimeona kitu fulani, anazunguka, anakuja.
Naam, kwa hivyo jambo la kwanza mfanyakazi akiingia kwenye shamba anafanya usafi, kisha baada ya usafi
Anafanya usafi. Usafi ni kama kumwaga maji, kwa sababu kukiwa na vumbi, hawezi fagia kukitoa vumbi. Anamwagilia hizi barabara maji, alafu sasa anafagia, anaokota makaratasi, anasanya mahali pamoja.
Baada ya kumaliza kufanya hayo yote yazungumza, kisha baadaye
Hiyo usafi anaanza kupea vitu maji, anaangalia kwenye hapa jana sikupea ama nilifikisha hapa, anaendelea kupea maji.
naam.
Kama kuna kazi ya kuweka mchanga karatasi, kama leo hiyo ndio kazi tuko nayo sana, anachukua karatasi anaweka mchanga.
Kisha baadaye nafikiri baada ya hapo muda utakuwa umeenda, anaenda kwenye lunch.
Utakuwa umeenda. Ikifika saa 4 nampea time juu ako na mtoto, akae chini apee mtoto wake kama ni chai ama uji, pia yeye akunywe chai.
Naam.
Hiyo ni dakika 20, 15, tuseme 30 tu, atakuwa amemaliza hiyo kupea mtoto wake chakula, arudi kazi.
Kutoka hapo
Akirudi kazi atakaa tena mpaka saa 7 ikifika, akae chini 1 hour akule mpaka saa 8. Ndio sasa tena aanze kazi.
baada ya kula umesema wanaingia, tunanyunyizia maji tena baadaye.
Tunanyunyizia tena maji.
Naam. Bi Norah, ningependa tukaweze pengine kuzungumzia swala lingine. Kuna wale ambao wanafanya kazi kama hii na wako vijijini, si ni kweli? Swali langu ni hili, na pia kwa mtazamaji swali lake ni hili. Soko ya bidhaa ama mimea ambayo mnajihusisha nayo ukuaje? Soko yake iko juu ama soko yake tu iko sawa?
Hii soko yetu tunasemanga ni ya kubahatisha.
Mbona na mko karibu na mji, naona barabara kuu.
Unajua kama saa hizi kukiwa na jua hivi na hakuna mvua, kungoja customer kuja hapa anunue hata miti mbili ama tatu ni ngumu.
Tofauti yako Bi Norah, tukiangazia kipengee cha soko kuuza vyakula, jambo la kwanza ambalo mimi mtazamo wangu nafikiri, kulingana na mtazamo wangu na pengine mtazamaji, huwa mnapata soko kwa haraka kwa sababu mko karibu na jiji la Nakuru, mko karibu na barabara kuu ya kuenda kutoka Nakuru kwenda Nairobi, lakini ile uko kwenye kijiji hako karibu na watu wengi.
Unajua mwenye amepanda kijiji, pengine yeye mwenyewe mwenye alianza hiyo kazi, aliona hiyo kijiji yake watu hawana miti, watu hawana maua, watu hawana matunda.
Kwani naam. Naam. Naam.
Na akianza kupanda, unajua ukianza kufanya kitu tu kwa kijiji, si mtu anajua.
Naam.
Hata mimi penye nimenunua shamba watu wengi sasa hivi wanajuanga Norah ako town na anapandanga miti na anapanda maua. Wakihitaji wao wananiita, Norah nataka miti, Norah nataka maua. Alafu sasa kama atakuja nitampatia, kama atasema niwekee kwa gari fulani nimtumie, pia nafanya hivyo. Sasa hata mwenye ameanza kazi kwa kijiji huwa anapata wateja.
Kwa hivyo huwezi kuthibitisha kwamba nyinyi huweza kupata wateja kwa kiasi kikubwa ama soko lenu ni kubwa kwa sababu nakaribia mji.
Soko yetu ni kubwa.
Naam. Kwani tofauti yako Bi Norah ambayo unafanyia ukulima mahali kama hapa na yule mwenye anafanyia kijijini, kama tu unakuwa umesema kuna kipengele cha kuweza kujulikana.
Hapa tunajulikana na hapa ni karibu na barabara. Unaweza pata sasa hivi mteja anatoka Nairobi, hajanipigia simu, akuje tu aingie, aseme mimi nataka vitu fulani ama nataka matunda, nitamuuzia na aende.
Kwa mfano
Unaona hiyo sikuwa nimemtarajia na sikuwa najua atakuja.
na mtazamaji, niruhusu nikakuulizia swali hili Bi Norah, kwa sababu kuna vile ambavyo pengine halijibu swali hili vile ambavyo na ningependelea.
Unahitaji.
Bi Norah, umeniambia nataka kazi ya kwanza tree nursery, na nimekupatia pengine options mbili. Nimekupatia uwanja wako hapa section 58 na nimekupatia uwanja mwingine upande ule pengine ule wa kijiji.
Ungechagua kufanyia kazi hapa?
Nitachagua kufanyia kazi hapa town, sababu kitu ya kwanza hapa town unaweza pata maji kwa haraka.
Mbona? Maji mkono.
Kijiji pengine huko hakuna maji, hiyo ndio kitu ya kwanza.
Naam.
Na hii kazi yetu bila maji huwezi fanya. Kama hauna maji tree nursery huwezi fanya, hata ukiwa kwa kijiji, kama hauna maji huwezi fanya hii kazi.
Swala la wateja.
Swala ya wateja, kitu ya kwanza mimi nasema ni Mungu unitumia wateja. Siwezi sema ati niko na mteja fulani anakuja. Hata naweza ona leo huyu mtu alininunulia maua, kesho nimuona ananunua kwa jirani. Sasa swala ya wateja ni Mungu yeye anatupea wateja. Na by the way Mungu huwa hatuachi. Naweza kaa hapa, nimekaa tu kama saa hizi, kama yule mama amekuja hapa akaniambia ni rafiki yangu ako na nursery town ndani. Ameniambia anataka miti. Hana hiyo miti na ako na mteja anataka. Amekuja na akachukua. Unaona, sikuwa namtarajia, amenipigia simu akasema uko na miti fulani, yeye niko nayo. Mimi sina na niko na customer anataka naikujia.
Na kwa hivyo
Na wakati wote tunapata wateja by the way vizuri, niseme naweza kaa hivi ni mvua ikinyesha, napata mtu atakuja. Hapo saa hiyo customer ni wengi, wanatafuta miti, wanatafuta matunda na maua.
msimu wa mvua mnapata wateja wengi.
Msimu wa mvua tunapata wateja.
Ndio
Hata hiyo wakati ya kunihoji, ingekuwa msimu wa mvua, ningekwambia itawezekana.
naam, ingekuwa ni vigumu. Mtazamaji, umeweza kusikia kwamba Bi Norah amekana suala la kusema kwamba kwa sababu unafanyia pengine biashara hii karibu na mji, huwezi kusema ati uko karibu na wateja ambao ni wengi. Bi Norah, katika miti ambayo kwa mnauza, huwa mnakuza miti ambayo ina mahitaji ya dawa.
Kwa hiyo tunakuza hizo miti ya dawa.
Ya dawa. Kwa mfano.
Kama hii, kuna mti hapo inaitwa mdiga, hata Wakale wanaipenda, nasikia ni dawa ya ng'ombe. Sisi Wakikuyu nasikia ni dawa ya meno. Sasa pia wanapenda. Na kuna miti zingine tena wengine wanasema wanataka ya ng'ombe, wana hiyo majani ng'ombe zinapenda kukula hata kama imekauka.
Naam.
Ikikauka kidogo ng'ombe inakula tu. Pia hizo tuko nazo. Tunapanda kama herbs, hizo parsley, celery, oregano, hizo ni herbs na watu wanapenda. Wanasema kama ni tumbo kubwa kama hii yangu ya kukunywa inapungua.
Na pia mwenzangu Bwana Jerome Ngai, umeona mimi natibu, sijui nitaweza kumshauri kwamba unauza mimea ambayo inaweza kupunguza pengine tumbo yake. Nimeona alianza kumea tumbo.
Inapunguza tumbo.
Kama fedha zinaingia vizuri.
Ukiweka wanasema lemon grass, hiyo inapunguza kiungulio, inapunguza stress, mint, hizo ni herbs na huwa tunauzia watu.
No. Na kuna wale ambao pengine Bi Norah ambao kuja hapa na kukuambia nina changamoto kama hii na hii na hii na hii, unaweza kunishauri nitatumia pengine mmea upi?
Kuna mtu anaweza kuja hapa kuambia na unaumwa na tumbo. Sisi tunajua mwarobaini mtu akikunywa anapiga tumbo.
Naam.
Tunampea hiyo majani, hata simuuzii, tunampea majani aende achemsha akunywe, tuone kama itamsaidia.
Kwa hivyo kwa njia nyingine pia
Na kuna hizo aloe vera, wasichana wanasema ni mzuri, inatengeneza uso, wanakuja tunawakatia, wanaenda wanapaka.
Na pengine kuna wale ambao utaweza kupata kwamba huweza kukuza, mna wateja ambao huweza kununua kwa wingi miti ya dawa,
Hiyo miti ya herbs, mint, celery, oregano hizo wanapenda.
wananunua kwa wingi.
Wananunua kwa wingi. Mtu akikuja hapa atasema ninataka herbs zote, unampatia.
Na mtazamaji, natumai kwamba unaendelea kuzidi kuelimika na yale ambayo tunazungumza hapa. Kwenye kipindi tunaye Bi Norah anatueleza ni yapi ambayo huendelea kwenye nasari, na natumai kwamba pengine baada ya hapa utakuja ama utakuwa na wazo la kuanza kazi kama hii ambayo Bi Norah anaifanya. Kumbuka haya yote, swali pengine kuchangia kipindi, unaweza kutupata kupitia mitandao yetu ya kijamii, Faraja TV kwenye Facebook ama Faraja TV Media upande wa YouTube, au kupitia nambari yetu ya simu 0703 339959. Bi Norah, nikiangalia muda unakimbia mno, na ningependa tuingie katika mada nyingine ambayo ni changamoto zipi ambazo zinapatikana katika kazi hii. Tumeelewa na tunafahamu kwamba kila kazi hukuwa na changamoto, na pengine kwa tumeweza kuchukua muda mrefu ama kipindi angalau kikubwa katika kujadili changamoto hizi, ili mtazamaji wetu baada ya hapa aweze kufahamu ikiwa ni kazi bora ambayo atakayoweza kuifanya ama atatafuta kazi nyingine. Tuanze na changamoto ambayo inahusiana na wafanyikazi.
Changamoto ya wafanyikazi, kuna mfanyikazi unaweza andika senye hatuna pesa, hawezi kukuvumilia. Hiyo ni changamoto ya kwanza.
Naam.
Changamoto ya pili, mfanyikazi mnaweza achana jioni, mmeongea vizuri, kesho uone hajaingia kazi.
Naam.
Hiyo ni changamoto tunakuwa nayo. Unaweza pata changamoto ingine, mfanyikazi mwenye ameandika si mwaminifu.
Naam. Sima kwa njia ipi pengine?
Sasa unaweza kuta pengine anauzia customer kitu, badala anakuwekea pesa kwa simu yako, ama customer anasema hana cash, aseme naweka kwa namba gani, aweke kwa simu yake. Sasa unaona hiyo ni changamoto. Sasa hiyo customer hautampata, na ukishajua mtaelewana na yeye.
Na ni kwa kiasi kipi ambacho nyinyi huweza kupatana na baadhi ya wafanyikazi kama hao? Huwa unaweza kujua ikiwa mteja ameuziwa na hakupatia hizo pesa, unaweza kujua?
Unaweza jua juu kuna customer anaweza kuja anunue hauko na amwekee pesa kwa simu, na kuna customer anaweza kuja hapa ananijua na ananijua mpaka namba yangu ako nayo, akuja anipigie simu, "Norah, nimekuja kwako nimenunua kitu fulani na fulani," pengine saa hiyo amenunua na ametoka. Ingawa hiyo pesa hautaona. Msichana atakwambia hajapata, hakununua, na customer amekwambia amenunua.
Na pengine kama hajakwambia ama mteja akakuja akakwambia alinunua kitu, unaweza kujua pengine kitu chochote tu kitoke, mmea utoke hapa, unaweza kujua.
Na kuna customer mzuri anaweza kuja na umwambie pesa yenye ulinunua sikupata na nataka unisaidie juu huyu msichana naona ananipeleka hivi. Sasa unajua huwezi wekelea mtu kitu hauko sure naye. Customer arudi aseme nilikuja ukaniuzia kitu fulani, na akibishana sana, hata hiyo customer anaweza kuwa hajapanda hiyo mti akuje na aurudishe.
Kwa hivyo hizo ni baadhi ya changamoto ambazo nyinyi huweza kukumbana nao kutokana na wafanyikazi.
Na wafanyikazi.
Changamoto nyingine pengine umesahau.
Changamoto ingine tena, kuchukua namba ya mfanyikazi.
Naam.
Mfanyikazi anachukua namba ya mteja.
Aha.
Sasa hiyo tena huleta changamoto.
Shida yake ni gani?
Sasa akichukua hiyo namba, pengine customer akitaka kitu na huwa anamuuzia ya kuficha, hataweza kunini, hataweza ukiwa hata muuzia, atamwambia leo si yuko kazi, kuja siku fulani.
Kwa hivyo hiyo ni changamoto ambayo mteja wako ama mfanyikazi wako hafai kuchukua namba.
Hiyo ni changamoto. Hafai kuchukua namba ya customer. Hata kama atachukua namba ya customer, anaweza chukua, wanaongea, nataka kitu fulani, lakini pesa ikiuzwa inawekwa kwa simu yako.
Changamoto. Naam, changamoto kutoka kwa wateja Bi Norah.
Changamoto kutoka kwa wateja, mtu anaweza kuja hapo mwambie hii miti ni pesa fulani, akwambie hiyo umemuuzia bei kali. Changamoto ingine, customer anaweza kuja hapa, uone anakuja miti, kumbe hata akuji miti, pengine anataka msichana wako wa kazi. Hiyo ni changamoto.
Kwa hivyo kuna wateja kama hao husumbua kwa njia kama hiyo.
Kuna wateja husumbua, akikuja hapa anajifanya anataka miti na kumbe anataka msichana wako wa kazi.
Naam.
Sasa akikuja kama hauko, watakaa chini wakule story, hatafanya kazi, atasahau kufanya kazi.
Naam. Atasahau kufanya kazi. Kwa unafanyaje pengine kuepuka na changamoto kama hiyo? Unamfuta kazi mfanyikazi wako ama kuna?
Unampea warning, na kama hata nini itabidi mfute kazi.
Naam. Changamoto ambayo inatokana na hali ya anga.
Hali ya anga changamoto iko. Saa zingine hii mvua inaenda kwa muda mrefu, ama saa zingine inakuja mapema. Sasa mvua ikienda kama saa hii unaona Januari hivi, na kulipa hii maji na hatuna wateja wenye wanakuja kutununulia vitu, inakuanga changamoto. Saa zingine bili imekuja, sijapata hiyo pesa, pengine imekuja na tena inatumika sana maji mingi sababu ya jua.
Naam. Kwa hivyo Changamoto ya hali ya anga hasa ni wakati kuna jua nyingi,
Kuna jua mingi ni changamoto.
ndipo ambapo changamoto ambayo inatokana na watu ambao wamewazunguka.
Changamoto tena ya
Kuna hao majirani wako, kuna vile ambavyo majirani hukuangamiza.
majirani sasa huwezi jua, kuna mwingine anafanya kisiri, lakini changamoto sana ni usikuwe na uhusiano na jirani vizuri, pengine mnakosana, pengine anaona unauza ama unaona yeye anauza sana anakushinda. Ni changamoto juu kuna mtu ukiuza na yeye hajauza anakasirika.
Kando tu na hao ambao mnafanya kazi nao na wale ambao the neighbors community, umeona kama kuna boma hapa, kuna boma ziko hapa ambazo zimekuzunguka,
Wapita njia. Hii boma sionangi kama tuko na changamoto by the way na hao wako kwa maboma, juu wao wanakuja wanatubaia, wanatuita tunawatengenezea.
huwa wazuri. Kwa hivyo uhusiano wenu uko sambamba kabisa.
Tuko sawa na hao, tujaona shida yoyote.
Na umezungumzia pengine changamoto ya wizi, hii mimea yenu haibi
Changamoto ya wizi iko,
kwa kiasi kipi?
watu wao wanakuja wanaiba.
Wanaibia kabisa.
Kama mimi nilikuwa naibiwa, navunjiwa nyungu, nakuta miti imevunjwa. Sasa nikaona ni changamoto nzito, unaweza kuja ukute nyungu zimevunjwa kama 5 na hiyo ni hasara, ama miti imeibwa kama 10, hiyo ni hasara.
Na Bi Norah hamwandiki walinzi?
Sasa ikabidi tuanze kuandika walinzi, lakini kitambo nikianza hii kazi hatukuanga na changamoto. Changamoto tulikuwa nayo tu ilikuwa ni ya machokora, wanakuja wanalala, wanaweka huku uchafu, na lakini wako wanaharibu.
Naam.
Lakini sasa watu walikuja wakajua hii miti iko ni ya faida, na mtu hataki kutoa pesa kununua, anakuja anaiba, ama anatuma mtu anakuja anaiba, anamtorokea.
Naam. Naam. Kwa hivyo changamoto.
Ikabidi tuandike watchman.
Naam.
Sasa niko na watchman na nimemjengea hapo kanyumba, analala hapo.
Aha. Naam. Wanalala usiku mzima.
Sasa unajua akikaa aone kuna baridi sana, kuna mahali anaweza jikinga, kukiwa na mvua anapata mahali pa kutulia.
Na ni changamoto ipi Bi Norah ambayo sijaizungumzia ningependa pengine kuitaja, na kwa faida tu ya mtazamaji ambaye angependa kuanza kazi kama hii?
Changamoto nyingine yenye tuko nayo ni kuhusu hii makaratasi ya kupandia hizi miti.
Kwa hizi karatasi.
Hizi miti tulikuwa tunaomba kama forest wanaweza tusaidia, ama kaunti wanaweza jua venye hizi makaratasi zitatengenezwa ndio tupate, ili sisi tusaidike nazo. Juu karatasi imekuwa na shida, hatupati karatasi. Saa zingine hata nikiuzia mteja hii miti naongea na yeye vizuri, akisema niende nimpandie, nitaenda nipande vizuri, nisirarue hii karatasi, nibebe nirudi nayo hapa ndio niweze kupanda nayo kitu ingine.
Aha.
Changamoto kubwa sana ya makaratasi imetusumbua.
Ni makaratasi. Kwa hivyo
Hatupati makaratasi.
tunatumai kwamba jambo hili litaweza pengine kupata suluhu. Bi Norah, kuna swali lingine ambalo pengine producer wangu ananiambia muda wangu umeweza kuisha, lakini kwa faida tu ya mtazamaji, ni nani ambaye huwasaidia kutatua changamoto ambazo kutokana na pengine kazi hii hasa? Unajua kuna pengine yule mkulima ambaye analima majani, changamoto hupeleka kwa pengine KTDA, ama yule ambaye analima kahawa hupeleka changamoto yake kwa Coffee Board. Ni nani huwasaidia kuwatatua changamoto zenu?
Sisi mara mingi tukiwa na changamoto, na changamoto nyingine nimesahau ya ng'ombe ya Masai.
Ama Masai wanawasumbua,
Ng'ombe ya Masai imetusumbua sana. Wanaleta ng'ombe usiku, zinaharibu vitu zetu, zinakula vitu zetu. Lakini tukiongea na kaunti huwa wanachukua hatua, wanatusaidia.
kwa hivyo kaunti wanasaidia.
Kaunti ndio nikiwa na shida imenifinya ama imenisumbua, ni kaunti ndio naweza enda kuwaambia, wanaweza nisaidia.
Kwa hivyo kaunti ndio ambao huhusika kwa njia kubwa katika kuwapatia msaada wa changamoto zenu. Swali la mwisho Bi Norah, si lazima uuze hiyo miche yote. Wakati mwingine mti unakuwa mkubwa, ni nini huweza kutokea baada ya pengine wakati avocado hizi zitakuwa mimea mikubwa, huwa mnafanya nini?
Hiyo changamoto sionangi kama ni kubwa. Juu kuna mtu mwenye anapenda kitu kubwa. Kuna mtu anapenda kitu kubwa, akuja aone hiyo miti ikiwa kubwa anafurahia.
Kwa hivyo miti ikikuwa mikubwa hakuna mahali haiwaletei hasara.
Haina hasara. Miti ikiwa kubwa ndio ndauza bei kali.
Naam. Kwa hivyo ni faida.
Ni faida.
Utamwambiaje mtazamaji Bi Norah? Producer wangu ananiambia muda umeisha, niweze kukamilisha kipindi. Utamwambia vipi ama utaweza kumshauri vipi ambaye anawania kuanza kazi kama ya tree nursery, yule ambaye angependa umeweza kumwajiri kazi na wale ambao hawana ajira?
Kitu ya kwanza nasema hivi, kitu ya kwanza mtu asichague kazi.
Na ukiangalia kamera.
Kitu ya kwanza mtu asichague kazi. Kazi yoyote tu bora ukuje, hata kama ni kuniomba kazi na ufanye kazi yangu vizuri, nitakupea kazi. Na kama unatamani kuweka hii kazi ya nursery, unaweza weka na usiwe na uoga na usijipenda. Tunataka usafi wa hali ya juu, itakani kuwe na usafi zaidi. Kama wasichana wanaweka makucha, hii itaki kazi ya makucha, lazima tu ukae makucha iko imeshepiwa juu ya mchanga.
Naam. Naam. Naam, asante sana Bi Norah kwa wakati wako. Tunakushukuru kwa kuweza kututengenezea kipindi cha Safu ya Kilimo Biashara.
Na tunaomba wateja wakuje, tunaomba mahali penye huko hauna miti, hujapanda miti, hujapanda nyasi, tuko tayari hapa kukuuzia na tutakutengenezea kazi yako ikuwe mzuri, na tunashukuru.
Naam. Naam, atembee section 58.
Section 58 opposite dog section.
Naam, utampata Norah Mluya.
Norah Muluya ama Mama Shukuru
Kule kusema jina hilo utaweza kumpata.
unaweza kunipata.
Na mtazamaji, tutakamilishia hapo kipindi chetu. Natumai kwamba umeweza kusoma mawili matatu, na pengine ikiwa umependa biashara hii ama kazi hii utaweza kuianza, na pengine kama utataka ushauri wa kufanya biashara kama hii utaweza kuzungumza nasi ama kumtafuta Bi Norah ili ukaweza kupata ushauri. Nimekuwa wako Moses Kayembe, zidi kutazama Faraja TV hadi wakati mwingine.
Asante.